Serikali inapoendelea kuweka mikakati ya kufanikisha mpango mzima wa mtaala mpya wa elimu CBC katika shule za msingi na zile za sekondari, baadhi ya shule za msingi kwenye kaunti ya Bungoma zinaendeleza juhudi za kukumbatia mtaala huo kupitia mafunzo kutoka kwa wahusika wakuu. Wanafunzi hushiriki kwa kuonyesha talanta zao kupitia fani mbalimbali ikiwemo nyimbo, hadithi pamoja na mashahiri. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na taarifa hiyo.
Masomo huwa kitu cha maana na ni yenye msingi katika maisha ya mwanadamu, ambapo mwisho husaidia na kufanya wanafunzi kugundua talanta zao za hapo mbeleni baada ya kutimiza vipaji vyao. Katika shule ya msingi ya Mother Kevin iliyoko mjini Bungoma, masomo iliendelea kwa ukawaida, huku shangwe na furaha zikijaa baada ya wanafunzi hao kupata mafunzo zaidi.
Oh, sunny is the weather, yes. Can you clap for Dwayne? Yeah. What is the plural of the word ox? Ox becomes all of us? Oxen. Oxen.
Ni wiki chache tu baada ya uanzilishi wa mfumo wa CBC kuenea eneo la magharibi katika shule mbalimbali ili kueneza mafunzo zaidi kuhusu mfumo huu wa CBC ambao ni mtaala mpya uliokumbatiwa rasmi mwaka huu. Wanafunzi walionyesha talanta mbalimbali ikiwemo densi, nyimbo, hadithi miongoni mwa zingine.
Kamati ya onyesho hili, tunashukuru sana walimu.
Kando na changamoto kuweko katika mfumo huu wa CBC, wanafunzi washauriwa kutia bidii ambapo wataweza kujikimu huko mbeleni, huku walimu wa shule hii pia wakielezea mapendekezo yao tangu wakumbatie mfumo huu, maana ni wenye manufaa kwa wanafunzi ambapo wataweza kuwasaidia kujua talanta zao mapema.
Hapo mwanzo imekuwa na changamoto nyingi sana, lakini kwa sasa hivi tunajaribu, ingawaje bado hatujafikia lile lengo, maana bado tuna changamoto upande wa vitabu, tuna changamoto jinsi ya kuzifunza, lakini kwa sasa hivi tunaelekea mahala.
Shule hii yetu ni shule ambayo ilianzishwa na watawa wa Mtakatifu Francisco wa Asisi mnamo mwaka wa 2003. Kisha tuna wanafunzi ambao ni wengi sana kutoka kwa dini tofauti. Ingawa ni shule ya Kikatoliki, lakini hatuangalii, hatuchukui wanafunzi kutoka kwa dini ya Kikatoliki peke yake. Kuna wanafunzi ambao hutoka kwa dini ya Kiislamu na madhehebu mbalimbali. Na hawa watoto sisi kama watawa tunawalinda na tunawakuza wote, tukiangalia hasa vipaji ambavyo watoto wanavyo.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Elizabeth Kisiang'ani.